Ukifurushwa tafuta mlango mwingine, ukifika ukingoni tafuta pa kukanyaga, kwa sababu ufumbuzi utafutwa palipo na shida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Street Daawah, karibu sana katika show yako hii ya Street Daawah, tukiwa bado tungali hapa katika jiji la Bujumbura nchini Burundi. Kama ada, leo nimeibuka mitaa hii hapa, na swali langu leo takwenda kuuliza wale ambao nitabahatika kukutana nao, wanitajie mambo ambayo ni mambo manne wajibu kufanyiwa maiti wa Kiislamu. Twende tukawasikilize wao watatuambia nini. Ushanifahamu habibi? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Vipi hali?
Shehe huyu hapa.
Tuanze na wewe kwanza, afu tunakuja kwa shehe pale.
Naam, naam.
Mzima?
Mzima shehe wangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Almasi.
Almasi nani?
Almasi cha benyewe.
Almasi cha Benjamin, nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Naam. Naam.
Naomba unitajie mambo manne ambayo ni wajibu kufanyiwa maiti wa Kiislamu.
Jambo la kwanza huwa anakoshwa. Baada ya kisha kukoshwa anatolewa ngama. Inabidi avuke sanda. Alafu apelekwe kwenye kumsalia, alafu akazikwe.
Hebu yake vizuri kinamba hapo. Twende ya kwanza.
Naam. Ya kwanza mtu anakoshwa, anaoshwa.
Ya pili.
Ya pili anavikwa sanda.
Ya tatu.
Ya tatu anasaliwa. Ya nne akapelekwa mbanda huko.
Asante sana. Kuzikwa sio?
Naam.
Shukran sana bwana. Mimi sikuachi hivi hivi bwana.
Haya bwana shehe. Naam.
Inabidi nikupe zawadi hii hapa.
Shukran, shukran kaka.
Fungua bahasha tuone kuna nini humo ndani.
Mbona niangalie shehe wangu. Inaweza inabidi ndio bahati kubwa hii. Hapana kuangalia nyinyi.
Toa tuone, toa tuone.
Shukran, shukran shehe wangu. Shukran kabisa, shukran kabisa.
Shukran sana. Hatujamaliza bwana.
Naam, nimepatia.
Au tuondoke.
Pana mashehe wengine hapa.
Mimi zawadi sijamaliza pia.
Naam shehe wangu. Naam.
Zawadi nyingine ni kitabu hichi hapa.
Naam.
Kinaitwa Silaha 40 za Muumini.
Naam.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Sawa sawa?
Nurdin Kishki, naam shehe.
Unamjua, unamsikia?
Huwa namsikia.
Unamsikia pia. Basi ndani kuna dua mbalimbali inshallah utazisoma.
Naam shehe wangu.
Asante sana.
Sawa, shukrani.
Haya. Asalamu alaykum dadangu.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV Dar es Salaam Tanzania. Unaitwa nani dadangu?
Mimi naitwa Manaila.
Malaila, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Bila shaka wewe ni Muislamu kabisa, sio?
Mimi ni Muislamu.
Naomba unitajie mambo manne ambayo ni wajibu kufanyiwa maiti wa Kiislamu.
Siyajui kweli.
Kweli? Lakini ushafiwa, ushazika, ukumbuke watu wanavyomfanyia maiti wa Kiislamu.
Kukoshewa,
Ya kwanza hiyo.
kuvalishwa sanda,
Ya pili hiyo.
kusaliwa, kuzikwa.
Ya tatu hiyo. Asante sana. Kumbe uko unajua dadangu. Shukrani sana. Ngoja tukupe zawadi yako basi. Tunaomba ufungue bahasha tuambie kuna nini humo ndani.
Sana.
Ni nini hiyo?
10,000.
Hiyo ni ya kwako. Lakini zawadi ya pili tunakupa kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Unamjua, unamsikia?
Ninamsikia.
Unamsikia? Basi humo ndani kuna dua mbalimbali utakuwa unazisoma inshallah.
Nashukuru sana.
Nitajia mambo manne ambayo maiti atakiwa afanyiwe akishafariki.
Niambie maneno gani?
Mambo manne atakiwa afanyiwe nini na nini?
Au maneno siyajui kweli, yenye naweza nikakwambia.
Naomba nitajie mambo manne ambayo ni wajibu kufanyiwa maiti wa Kiislamu.
Sijui kweli. Sijui.
Hujui? Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV, nakuuliza swali. Ukipata nakupa zawadi, sawa?
Ndio.
Naomba nitajie mambo manne ambayo ni wajibu kufanyiwa maiti wa Kiislamu.
Mambo manne hapo kweli siwezi nikajua kweli.
Kweli? Ushawahi kufiwa wewe na watu wa karibu?
Ndio.
Huwa mnafanyaje watu wakishafariki?
Lazima tuwafanyie usafi.
Usafi.
Ndio.
Usafi wa aina gani?
Lazima yaani sikumbuke vizuri.
Basi mimi nakupa jibu bwana. Maiti wa kifo wa Kiislamu watakiwa kwanza ashonewe sanda. Kwanza aoshwe, mshonee sanda, umswalie, umzike.
Asante.
Ichukue hiyo, sawa?
Sawa.
Haya, asante. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Ismail.
Mari Ismail. Mimi nakuuliza swali bwana. Ukipata nakupa zawadi hapa hapa, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Inshallah, naam.
Bila shaka wewe ushakufiwa na watu wako wa karibu, si ndio?
Ndio kaka.
Naomba uniambie mambo manne ambayo ni wajibu kufanyiwa maiti wa Kiislamu. Akishafariki kuna mambo manne atakiwa afanyiwe. Ni yapi na yapi hayo mambo?
Mambo manne ambayo mtu ambaye amefariki. Swali la kwanza ni mtu kwanza anaoshwa, anasafishwa. Swali la pili anavikwa sanda.
Swali la tatu anaswaliwa. Swali la nne anakwenda kuzikwa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Brother amepiga mwingi sana. Asante kwa kupata swali letu. Bahasha yetu hii hapa bwana. Tunaomba ufungue tuambie kwenye bahasha kuna nini huko.
Na humo kuna Sheikh Kishki wa Burundi, tunampenda sana shehe wetu, ustazi mkubwa Sheikh Kishki Nurdin Kishki.
Na
Tunamthamini kabisa kwa elimu yake ya dini ambaye akae anakuja kututembezea katika nchi yetu. Mashallah, nimepata franga 10,000, shukrani, jazaka alkhairi.
bwana, hiyo ni zawadi yako. Yaani Sheikh Kishki amesema mtu akipata nampa franga 10.
Mashallah, shukran. Na mwambie tunampa pongezi sana na Allah mpe umri mrefu wa kuzidi kutangaza dini ya Allah na azidi kututembelea sana katika nchi yetu ya Burundi. Tunamkaribisha sana. Karibu Sheikh Kishki.
Asante. Na hichi ni kitabu pia ambacho mwandishi ni yeye mwenyewe Sheikh Nurdin Kishki.
Hii ni perfume yake
Ushakukiona? Kitabu chake ameandika mwenyewe kinaitwa Silaha 40 za Muumini.
naziona.
Na unapewa bure, uziwi kwa sababu umepata swali.
Mashallah, Sheikh Nurdin Kishki.
Kuna dua mbalimbali zitakusaidia, sawa?
Jazaka alkhairi.
Shukran sana. Picha moja ya kumbukumbu. Mpaka hapa nimefika tamati katika show yako hii ya Street Daawah, na leo nilikuwa hapa hapa katika jiji la Bujumbura nchini Burundi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera kwa Omari Salum Nyanga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Street Daawah imeletwa kwenu na Peace Travel and Tours, taasisi bora ya kusimamia mahujaji nchini Tanzania.